Unajenga, unaanzisha mradi, unafanya nini? Anza na Bwana ili upate matokeo mema. Hauanzi na Bwana, sawa, tutakupa muda, utalia umeangalia juu. Maana mbio za sakafuni huishia wapi? Ukingoni. Iko simple. Kama hujaanza na Bwana, kuna mwingine utakayeanza naye na matokeo yake hayafurahishi. Mungu alipoumba akawaleta kwa Adamu na amempa ufahamu. Adamu akawapa majina. Ha! Mungu alipoumba nchi na bustani akamkabidhi Adamu, halafu akamwambia utashirikiana na mimi, jukumu lako kuilima na kuitunza, utakula hapa, utaacha hapa. Amekukabidhi yeye, lakini masharti na maelekezo unayapata kwake. Mungu asikupe mtaji ukakurupuka. Mungu amekupa mtaji, muulize naanzaje. Mungu amekupa usingizi, mshukuru na lala, malaika zako wanilinde, walinde watoto wangu, walinde familia yangu. Kisha umeme unakata ka ukiwasha tu umeme vup. Tena wakati wa kulala ni wakati muhimu sana wa kumwomba Mungu. Hebu niambieni nyie, wangapi unajuaga saa ngapi unalala? Unajiegesha tunashangaa tu ta umeshalala. Nani ambaye waga anasema sasa okay, naamka 1 2 3. Unashangaa tu ti niko macho. Ulizima saa ngapi? Uliwaka saa ngapi? Humjui mwenye switch. Kwa hiyo ni vizuri ukakaa naye vizuri mzee. Ukizima switch uwe nami, unapoiwasha uwe nami, maana mimi sina maamuzi. Ukizima switch kila kitu kinasinzia. Unakoroma hapo, jamaa wanakuja. Wana tukamle. Kuna malaika anasema haliwi mtu hapa. Wewe hauna taarifa, hata shukurani hauna. We vipi? Ni Mungu amekupa usingizi, ni yeye anayehakikisha unalala kama mtoto mchanga. Ni Mungu anakupa ndoto, anahakikisha hizo ndoto, ona malaika, ona mafanikio, ona kusonga mbele.